Hapa jijini Dar es Salaam, serikali imetangaza zoezi la bomoa bomoa lililositishwa kwa muda kwenye maeneo ya mabondeni litarejea tena kwenye maeneo yote hatarishi, lakini litafanyika kwa namna ambayo halitawaumiza na kuwapa mateso wananchi wa maeneo husika. Upendo Michael anatufafanulia zaidi.
Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais na Mazingira January Makamba anaamua kufanya ziara kwenye maeneo hayo hatarishi ili kutoa ujumbe wake juu ya zoezi la bomoa bomoa linaloendeshwa na serikali.
Karatasi alionuzia ilikuwa tumekuwa nimeandikiana kwa mwingine ya kuandikiana ilikuwepo, lakini sasa limevunjiwa mle ndani kwa sababu sisi hapa tumeshtukizwa.
Si ya kubadilishana maandikiano. Ile karatasi ya kuuziana sio karatasi ya umiliki. Ile ni maandikiano. Kwa sababu sisi kama serikali maslahi yetu ni kwamba mtu ambaye anamiliki eneo ambao sisi serikali tumemmilikisha, hatupaswi kumbomolea bila kumtafutia utaratibu mwingine.
Punde baada ya kutoa elimu hiyo, anatumia wadhifa wake kusisitiza bomoa bomoa itaendelea pembezoni mwa bonde la mto Msimbazi, lakini taarifa zitakuwa zikitolewa mapema kwa wananchi.
Zoezi hili litaendelea sasa hivi kwa namna ambayo haitaleta mateso kwa wananchi. Hakuna mtu atavamiwa na kubomolewa bila kupewa taarifa, bila kujulishwa, bila kuwasiliana na serikali na kujua kama ana umiliki au hana.
Licha ya zoezi hili kuendeshwa kisheria, lakini Waziri Makamba ametoa agizo kwa viongozi wa serikali za mitaa kupeleka orodha ya majina ya wananchi wanaohitaji msaada maalumu kutokana na bomoa bomoa hiyo.
Hatusemi kabisa kwamba watu wote ambao wameondolewa basi serikali itawalipa, kwa sababu kuna watu ambao hawakuwa na hati, hawakuwa na haki ya umiliki maeneo walioyakalia, na serikali haiwezi kuzawadia wavunja sheria. Tutatazama wale hasa wanaohitaji msaada.
Serikali ilitangaza kuanza kwa zoezi la bomoa bomoa mwezi Disemba mwaka jana, likilenga maeneo ya bondeni ikiwemo bonde la mto Msimbazi ambalo linatakiwa kuendelezwa kwa shughuli za kimaendeleo, huku pia maeneo mengine yanalengwa ni yale yaliyokuwa wazi na yamevamiwa na wananchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanaoshiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu ya mkwamo wa kisiasa uliotokana na kufutwa kwa uchaguzi Oktoba 25 mwaka jana wameombwa kutoa mrejesho wa mazungumzo yanayofanyika kwa wananchi. Asasi za kiraia Tanzania AZAC zimetoa ombi hilo kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad, kwani ukimya wao unawanyima wananchi haki ya kupata taarifa.
Ibara ya 18 ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2010 inatoa haki kwa wananchi kupewa taarifa ya kujua mambo yote haya yanayohusu mustakabali wa taifa, lakini pia na maisha yake. Kwa hiyo kufanya mambo mazito kama hayo visiwani Zanzibar na kutokuwapa wananchi taarifa ni kukiuka katiba, kwa sababu swala la viongozi, swala la kuwa na mamlaka ya uwakilishi ni swala la kitaifa, ni mustakabali wa taifa na wananchi walihusika katika uchaguzi huo. Kwa hiyo kuwanyima taarifa ni sawasawa na kunyima haki ya kikatiba ya wananchi wale kupata taarifa zao.
Viongozi wa asasi hizo za kiraia hawakuishia hapo, bali wamekwenda mbali na kuangalia athari za kiuchumi zinazotokana na hali iliyopo visiwani Zanzibar kwa sasa, na kusema maisha yamekuwa magumu kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa.
Mkwamo huu wa kisiasa una sura mbili, una sura ya kisiasa, lakini pia mkwamo huu una sura ya pili ambayo ni mkwamo wa kiuchumi, kwamba sasa hivi maisha ya Zanzibar yamekuwa na hali ngumu, mfumuko wa bei umefumuka. Kwa hiyo yote haya ni madhara ambayo yanatokana sehemu kubwa na mkwamo huu wa kisiasa wa Zanzibar. Na kama mnavyoona nyinyi waandishi wa habari ni kwamba mazungumzo yametawaliwa na usiri mkubwa, lakini vile vile licha ya usiri mkubwa, ndani yake kumekuwa na kauli kinzani mbalimbali. Leo kiongozi fulani anaibuka kwenye ngazi ya chama anasema hiki, kesho kiongozi wa serikali ambaye naye anashiriki kwenye mazungumzo anasema hiki, lakini wale ambao wanahusika nao pia wamekuwa wakitoa kauli tofauti.